Mzee Utopolo.
Rais wa Hehe wote Tanzania.
Joseph Guede Guede.
Mwite Haaland, sasa mwite Haaland. Mimi niliwaambia huyu Guede historia yake mimi alikotoka huko Ivory Coast mimi ninayo. Historia ya Guede Guede alikotoka, naambia alimpiga kofi ng'ombe mpaka kafa. Hebu angalia kile kichwa kamshange. Angetaka golikipa ningemuua maini na bandama mimi. Mimi niliwaambia kufunga kwa Guede Guede jamani ni swala la muda tu. Si unaona leo ndugu yangu, unaambia Guede ndani huko kawaka mpaka karibuka siku ya leo. Afande kakipata cha mtema kuni kutoka leo. Alafu nyewe mnamuita afande. Mbona mimi nimemwona kama sungusungu tu. Huyu kazi yake ni kukaa na funguo za wale na ni maabusu. Sio mpira, mpira mwachie Yanga. Si unaona vile vichwa kamshange. Vipi sasa walikuwa wanasema kwamba Guede Guede tumepigwa, hizi story mtaani bado ipo au? Wewe hebu tuulizeni kwa watoto wa Mudi. Unaambia leo Guede Guede ana goli 2 assist 10. Kwa watoto wa Mudi huko wana goli ngapi ngapi huko? Kwa hiyo ombeni viporo vyao waendelee kuviweka weke, watakuja kukutana na mende kwenye masefuria. Sio mnakula chakula cha moto shehe.
Goli mbili za leo dhidi ya Polisi Tanzania ni kipimo sahihi cha kumpima Guede kwamba ni steka bora Mashaka.
Nimekwambia kashafungua kitabu chake cha idadi ya magoli msimu huu, anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denifo. Nimekwambia chuma 2 mechi moja assist 100. Sasa mlete huyo Blessed Dad siku ya Jumamosi, Guede Guede anakwambia hapa nimepasha pasha tu. Yaani kama ni gari unaambia ndo kwanza ametia funguo bado kutekenya tu. Sasa leo tumeweka funguo, sasa kwenda kuliwasha kabisa siku ya Jumamosi, mlete Mwarabu, mlete Mwarabu, Guede Guede kawaka ndani mpaka kalipuka huko. Ndio maana nimekuambia mwite Haaland. Moto umewaka, mwite Haaland.
Mwite
Mwite Haaland.
Lakini nafasi zake kwenye miguu imekuwa kama amezikosa tatu. Lakini kwenye vichwa anafunga. Kwa hiyo mtamtegemea striker ambaye anafunga kwenye kichwa.
Sema malizia, sema kichwa kamshange. Unamalizia kabisa kile kichwa kinaitwaje, unaambia mpaka yule sungusungu anauliza, hivi Guede Guede hicho kichwa za head umepigaje pigaje hapo? Mimi nimekwambia kile kichwa alichopiga Guede Guede, yule golikipa nani sungusungu angedaka maini banda mafigo sasa ngekuwa Muhimbili nishamgawagawa mimi. Kila kichwa hatari shehe. Ndio maana nimekwambia alikotoka historia yake yule jamaa alimpiga ng'ombe kofi mpaka kafa. Kwa hiyo wewe unakuja kuniendea huyo sungusungu. Lete Mwarabu nimuonyeshe kazi Jumamosi. Mimi nimekwambia Mwarabu akiona video ya Guede Guede, haki ya Mungu anaweza asitue Tanzania. Kwa pira hili pira uinome pira uyangasune baba mkanye mwanao unaenda kafia mbele ya safari. Sio unaona tumeshasimika mnara ndani ya kituo cha sungusungu. Mwambie sungusungu bado anatuhitaji sisi. Sasa alisema kwamba aliwaambia alikuwa anatuambia sisi Yanga kwamba tupeleke barua TFF mechi iahirishwe. Alikwambia tukitua hapa na tutia korokoroni mpaka siku ya Jumamosi. Sasa nani kakaa kwenye selo? Nimekaa mimi, kakaa yeye. Hii ndio Yanga inadunda tu maafande. Kwanza sio afande, huyu sungusungu tu. Sungusungu kutoka Moshi huko kwa Walimandizi huko. Nishamuamba wamba ndani huko. Kwa hizi ni salamu, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule Beleza. Mlete mimi nimuonyeshe kazi. Bwana, robo finali mimi naiona. Mimi nimekwambia nimemkosa kosa mimi siku ya Jumamosi yule. Not street not nimemkosa kosa siku ya Jumamosi nikimkosa kosa. Bwana sabati ya Mungu. Yaani nimemkosa kosa.
Gadi huyo.
Nimekwambia yule siku ya Jumamosi tunamwambia ili chocho apitaje akija kukatiza tu saba. Si umeona sungusungu cha moto huko, unaambia alikuwa anashangaa vichwa tu vichwa kamshange vinavyogongwa gongwa. Sasa hivi nimekwambia anaitwa nani?
Haaland.
Haaland.
Kwa hiyo ile ha tunaitoa inakuja Haaland.
Haaland. Sasa watu wanaijua Haaland ndio yule mwamba yule. Yule mwamba ni hatari. Angalia leo alivyowaka mpaka kalipuka. Kwa hizi ni salamu. Niwaambia swala la kufunga kwa Guede Guede. Niwaambia hili ni swala la muda tu. Sasa kafungua kitabu chake cha mabao mbele ya sungusungu. Mafonde nimeshamgea noa na spare tire. Kwa hiyo sasa mwambieni kama hapa kama hajaridhika mwambieni akakate rufaa. Na hizo watoto wa Mudi huko aliko akimwangalia yule Haaland anasema mama mama mwezi wa 4 tusiombe tukutane na wananchi wanagonga mpaka kwenye kituo cha polisi. Hii ndiyo Yanga shekhe. Nilimwambia wewe sungusungu utakuja kukutana na wananchi. Chocho ile wapitaji ukikatiza na kuwamba. Unaona nilivyomwamba wamba nani? Tena vitu vilivyo. Sasa pale kile kichwa tukachana nyavu. Jange piga shooting ingekuwaje?
Sasa mzee wa Utopolo, mechi mbili siku nne zote mmeshinda. Hii inatoa message gani, ujumbe gani kwa Belouizdad ambaye mnamkaribisha hapo kwa Mkapa?
Kwanza nilianza na afande MP alokuja hapa, wale na wakopesha mabeseni, nikamwamba hapa. Akaja nikaenda jela kule, nikaenda nikamchezesha kwata mbele ya jela kule, Nyapala mwenye kauli yake ya kusema kwamba usipofuzwa na wazazi ukifika kwenye jela tunakufuza. Nikamwamba mbele ya jela na nikakata keki. Akaja KMC nikamwamba. Sasa amekuja afande mwingine KMC Kapingu anakwambia usalama wa raia na mali zetu, nikamwamba. Anakwambia tisha ile bila shuruti, mwisho wa siku nimemsuluhishia yeye mwenyewe. Sasa namuona Blessed raia kama afande nimemdunda aka sungusungu. Huyu raia Mwarabu tena Waarabu wale sasa hivi unaweza kuwaita Wapemba, kuna Mwarabu sasa hivi. Tumeona kwenye mechi zile za kimataifa zile tulizocheza Ivory Coast kule. Mwarabu sio Mwarabu huyu. Waarabu sasa wamebaki Wapemba tu shehe. Unafikiri kila anayekaa kule Waarabuni unafikiri Mwarabu, wengine Wapemba tu, wahamiaji tu kule. Sasa mwambieni siku ya Jumamosi akitia maguu tuko fiti, tuko kali kiti. Na yule mwamba aliopewa siku yake yule, unamjua yule Pacome leo hajacheza. Sasa leo angecheza angekula 10, na yule mwamba yuko anajifua balabala. Sasa kule nina Pacome, huku nina Mzize, huku nina Msonda, huku nina Haaland. Mama 10 Jumamosi mimi namuamba
Beluzi mfunge 10 aliyokuamba 3.
Ile timu mbovu walipokutana mtu na shoga yake, mbona ameshona kijora kule, hana timu yule. Nimekuambia Waarabu wa sasa hivi mbaki wa Pemba tu. Kwani Jumamosi mbali, twende ukaone unapokwenda kumwamba siku ya Jumamosi. Mimi nishamaliza kazi dhidi ya sungusungu kutoka nani huko akina Mankawa. Nishamaliza shughuli. Tukutane Jumamosi Yanga dhidi. Wazungu wanakuambia not street not surrender. Tukutane Jumamosi Wazungu wanakuambia not street not surrender.
No.
Twende ukaone ninavyomwamba mimi Mpemba.
Nani atasalenda, wewe au Belouizdad?
Belouizdad lazima salende na akitia magutu 7 na akileta jeuri 10. Sasa kama maafande watatu wamekufa, kuna JWTZ kafa, anakuja yule bwana jela kafa, polisi yake mshikapingu kafa. Sasa anakuja niletea mimi raia Mpemba, nitamdunda mimi Jumamosi. Ndio maana nimekuambia chochoro hilo wapitagi. Eh bwana, unaona mwamba tayari kashafungua idadi yake magoli. Nimekwambia, anakwambia hapa gari hapa ndo kama nimelichotea. Sasa Jumamosi ndo nakwenda, niwaombe wananchi wote wavaa kujaza Golden Leaf, tukutane siku ya Jumamosi uone ninavyokwenda kushangaza ulimwengu. Mimi nitamwamba mpaka akimbia Benjamin Mkapa kudada deki zake. Hata yani kosa walifanya yule nani yule Belouizdad yule ni kumkaba muuza visu. Ndio siku ya Jumamosi atajuta kumkaba muuza Mimi muuza visu.
visu. Nani sasa?
Unajua katika kumkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako unaweza ukashangaa unaenda kupita mlangoni kwa muuza visu. Sasa Belouizdad alinikaba mimi muuza visu, mwisho wa siku amezunguka zunguka, amepita kuja kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Angalia ninavyokwenda kumchezesha kota siku ya Jumamosi kudadeki zake mimi Mwarabu. Kwanza sio Mwarabu, Mpemba yule.
Shukrani Mashaka.
Tukutane Jumamosi.